Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Ni siku nyingine hii hapa kumekucha salama kabisa, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, karibu ni kusogezea vichwa vya habari vya haya hapa magazeti leo hii Jumanne tarehe 31 mwezi wa tatu mwaka 2020. Ni siku ya mwisho kabisa ya mwezi huu hapa, mpenzi mtazamaji wa tatu, karibu nikuletee vichwa hivi hapa vya haya hapa magazeti, na tuanze na gazeti hili la Mwanaspoti. Tunaanza kimichezo michezo zaidi, wanakwambia silaha mpya tano kwanza, anakwambia Yanga huko yumo kipa Mrundi GSM Papi, mambo ni fresh tu. Kocha Yanga anakwambia ampigisha mazoezi Emmanuel Adebayor. Pia anakwambia upo sajili Pogba akiondoka tu ni Guizi anabebwa. Simba tegeni sikio, tuna jambo letu zuri tu ambalo linakuja. Katika ukurasa wa juma anakuambia ndio hivyo, Guardiola akitoka Pochettino anaingia. Gazeti hili la Mwanaspoti linatuambia hivyo mpenzi mtazamaji. Basi gazeti la Nipashe wao wanakuambia wajawazito wahamasika kwenda kliniki baada ya kupatiwa kipande cha sabuni, wagonjwa waongezeka. Anakuambia wadaiwa ni maambukizi ya ndani. Bunge la badili utaratibu wa vikao. Mahakama yaweka msimamo, kanisa la chukua uamuzi mgumu. Ukurasa wa pili, wa tatu, wa nne mpaka wa 8 na 23 inapatikana hiyo habari. Pia nakwambia Salum Shante afariki dunia. Wadau sekta ya utalii waanika walivyoathirika. Simba Yanga za onywa usajili. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia Emel aanza kuisuka Yanga. Wanakwambia Simba Yanga za onywa usajili, ni kwa usajili nyota wanaowika na kuua vipaji vyao, wanaokimbilia huko watahadharishwa. Gazeti la Habari Leo wanatuambia Shante wa TPSF Katani afariki dunia kuzikwa leo, bunge la aina yake. Wanakwambia walioambukizwa korona wafika 19, athari zake za tikisa biashara za uwekezaji. Ukurasa nyuma anakwambia Zidane azungumza na Aubameyang. Pia anakwambia kocha Simba soka Afrika limejaa ulonzi. Anakwambia APR yataja siri ya kutofungwa. Wanakwambia Tambwe awatia moyo mashabiki huko Yanga. Gazeti la Majira wanatuambia DPP ataka mabilioni ya upatu kutaifishwa. Korona ya badili mfumo uendeshaji wa bunge. Anakwambia wabunge watakaoingia ukumbini 150, muda wa kazi kwa siku saa 4. Taarifa zote hupatikana mtandaoni. Wageni wasio muhimu wapigwa stopu. Wagonjwa wa korona waongezeka wafika 19. Salum Shante afariki dunia kuzikwa leo. Wahamiaji 65 mbaroni watozo dola 16,000. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Waikpe mashabiki Yanga tishishi mambo safi. TFF wakili Karia kukadiriwa kimakosa. Gazeti la Mwananchi wanatuambia watano wazidi kubainika kuambukizwa korona ni baada ya kutukana kumradhi, ni baada ya kukutana na watu wenye maambukizi ya virusi hivyo. Wanakuambia usafiri wa umma bado changamoto, abiria watakiwa kutorundikana katika daladala. Katika Afrika Mashariki hapa Rwanda inaongoza ikiwa na 70, Kenya ina 50, Tanzania, Uganda 33, Tanzania 19. Sekta binafsi ya mlilia Shante kuzikwa leo. Ukurasa wa nyuma wanatuambia TPLB kuzipa muda klabu makocha waisikilizia. Mtanzania yaisogelea rekodi ya Hashim NBA. Gazeti hili hapa la Mtanzania wanakwambia wanawake ACT Wazalendo wapanga safu yao. Wanakwambia korona ya badili vikao vya bunge wagonjwa. Korona ya badili vikao vya bunge wagonjwa sasa wafikia 19. Serikali yasisitiza tahadhari, waliowekwa karantini Zanzibar wafika 165. Kenya hali ni tete, askari JWTZ auawa wakitoka doria. DPP aomba kutaifisha bilioni 16. Ukurasa wa nyuma anakwambia Nikki wa Pili atoa neno kwa vijana, Samatta azidi kung'ara. Akwambia Galatasaray wamtaka.
Pia nakwambia serikali yaionya TFF kisa ligi kuu bara, korona ya waathiri mabondia Tanzania. Gazeti la Uhuru wanatuambia DPP ashtukia upato hatari wa bilioni 17, aanza mchakato wa kutaifisha fedha zote, wakurugenzi wake wadaiwa kukimbia nchi. Wagonjwa wa korona sasa wafika 19, waziri asisitiza kila mmoja kuzingatia maelekezo ya kujikinga. Shante wa TPSF afariki dunia, maziko yake ni leo, wabunge kujadili bajeti kwa kupeana zamu. Ukurasa wa nyuma wanakuambia Yanga yapiga stop mkutano, sakata la udhamini lo. Simba Queens yajipanga kuchukua ubingwa. Sauti ya Watu Tanzania Daima wanatuambia corona kuendesha bunge kwa mafungu, idadi waliothibitishwa kuugua yapanda kutoka 14 hadi 19. Buriani Sarumshate wa Katani Limited, mafuriko yaizamisha Rufiji, Chadema yavunja ngome ya CCM huko Songwe. Ukurasa wa nyuma wanakuambia hapa Makambo kimeeleweka. Orlando yawaita Simba mezani. Orlando, mpenzi mtazamaji, hayapo magazeti niko nimekuandalia siku hii hapa ya leo, siku njema kabisa ya Jumanne tarehe 31 mwisho wa mwezi kabisa huu hapa wa mwaka wa mwezi huu hapa wa tatu mwaka 2021. Mpenzi mtazamaji, asante sana, tukutane kesho asubuhi na mapema.